Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho PSQuare. Huyu ni Peter wa PSQuare.
Wa mwenzetu.
Maana tukisema PSQuare au ni watu wawili, Peter na Paul. Sasa ambaye tunamfahamu kabisa kwamba siku zote waga ipo karibu sana na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ni Peter.
Peter Square.
Peter yule wa PSQuare anajiita Mr. P.
Mr. P.
Ya Mr. P. Baada ya kutengana lile kundi lao, mmoja akajiita Rude Boy, mwingine akajiita Mr. P. So tunamzungumzia Mr. P ambaye tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa na skendo mbili tatu ambazo zilivuma sana kipindi cha nyuma bwana, kwamba jamaa huyu alikuwa anatoka na Zari bwana.
Okay. Zari, watu story ikawa ni kubwa sana mitandaoni.
Story ilikuwa kubwa bwana hiyo sana ise, yani story ilikuwa ni kubwa mno. Unajua zile kila mmoja alizungumza lake, na mtu ambaye alizungumza hivi alikuwa ni Diamond bwana.
Yeah.
Simba mwenyewe bwana.
Unajua Diamond ikawa imemgusa na akasema kwamba huyu toka zamani bana wenda wanatoka ni mpenzi wake. Unajua sometimes waga ni panic zile. So unajua sometimes unachukia, yani unajua unaweza kuwa mtu
Yeah. Lakini Diamond anasema alinasa SMS bwana.
aliziona SMS lakini Zari alikanusha.
Yeah. Zari akanusha.
Akasema kitambo sana kabla hata ya Diamond mimi kujuana naye, kufahamiana naye, huyu mshikaji tupo ni washikaji.
Ni marafiki.
Yani yeye na Peter wa PSQuare, Mr.
Mr. P.
P, ya walikuwa wanafahamiana kitambo sana kabla hata ya Chibude kutoka mbuga ya Tandale, walikuwa ni washikaji.
Yeah.
Sasa Mondi unajua kumwamini mwanamke, alafu kibaya zaidi yule hata kama normal friends, unakuja usema mkuta mwanamke mke wako anachati na mtu ambaye ana jina. Lazima alafu malove love, alafu mtu kija kuangalia nani PSQuare.
Ni maravuravu anatumiana.
Anaanza kwanza sasa huyu PSQuare na wewe wapi na wapi, huyu Nigeria, wewe Uganda, Tanzania, South.
Lakini licha ya Zari kukanusha, naona sasa hivi bwana mazoea yanakuwa makubwa bwana.
Sana sana kila kwa sababu hata jana pia niliona
Hey, jana bwana uliona bwana Zari alipost akaya nawapenda sana nyie marafiki zangu.
marafiki zangu yani yo.
Lakini urafiki huu ndo mwisho wa siku tukuja kufika kule kwenye baby.
Urafiki ndio unajua bana, ndio maana hata kina Kusa na nani na Tezekia anajiita mdogo wangu, kaka, rafiki yangu.
Lakini ile mimba ni ya Kusa 70%.
Mimba ya Kusa asilimia 80 zimeshaongezeka toka jana, maana jana tulipoona ushikaji umerudi na Shamsa tukaanza kuamini kumbe nyewe wanatuchezea drama. Kwa asilimia zikapanda kwa ghafla 80.
Ghafla.
Kwa hiyo bana ushikaji kumuita mtu friends haizuii kumuita mpenzi wangu. Yaani sio kwamba itakuwa imeshusha sana kumuita mpenzi wangu. Kwa ni anamuita friend kumbe ni mpenzi wake. Ni friend kumbe wanafanya kina hiki.
Alafu mwamba alikuwaga ni kaka, alikuwa ni yule nani Paul au Peter. Kuna mtu kati yao mmoja alishagai kusema kwamba unatakiwa uoe, yani alikuwa anampa zawadi mke wake, alafu akasema kwamba unatakiwa uoe mtu ambaye ni rafiki yako.
Okay. Okay.
Manake wako mle mle kwenye slogan yao.
Mle mle kwa maana yake hata Esma pia na Msizwa walikuwa ni marafiki.
Marafiki.
Yani urafiki ukadumu sana, wakaanza kupiga story, wanapika wanaulizana, wewe mbona unapenda kuvaa hivi? Mbona unapenda kula hivi?
Mbona unapenda kuvaa vipensi?
Mbona kwa maana kwa walikuwa na share, mimi siku ya ndoa yangu nataka iwe hivi, nataka yaani Esma na
Anasema Esma anasema nikamwambia hadi aina ya pete ambayo nataka kuvishwa kwenye ndoa yangu.
kuvishwa kwenye ndoa. Kwa maana yake mwanaume akasema huyu tayari kwa rafiki yangu amedumu, acha sasa nifanye tukio lenyewe. Kwa hiyo Peter bana amejitokeza leo kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine tena, ila leo ni kwa sababu ya Zari, ni siku yake ya kumkumbuka kuzaliwa, kabidi naye aandike ujumbe.
Kwa mara nyingine tena. Yeah. Andike ujumbe bwana. So ameenda bwana kwenye Insta story yake Peter, huyu Peter PSquare ambaye ni Mr.
Okay.
P, akasema kwamba special happy birthday to Zari the Boss Lady. Anasema kwamba go girl it's your birthday. Anasema kwamba go girl it's your
Birthday.
birthday. Ni ujumbe mdogo, ni mfupi, lakini una maana.
Okay. Wenye maana nzito.
Ni tofauti kabisa na mtu ambaye hajafanya.
Kweli.
Na Zari the Boss Lady akaja kuchukua na yeye akauposti kwenye akaunti yake ya Instagram.
Okay.
Na kuandika na kuweka pale vimoji fulani vya makeke keke na nini. Unajua Zari bwana kila atakapoona comment ya Peter anawekaga to love, yani tu love tu twa kumtumia tu.
Yeah. Yeah, anaweka love, anaweka upendo ya anambusu love, anamtumia kutoka South Africa kwenda Nigeria.
Twa
Kwa kamkumbuka bana, kamkumbuka, unajua kamkumbuka na akaweza, ujumbe umeshafika na sisi tumeshaona, na sisi tunaendelea kusema kwamba happy birthday mtoto, Mama T, Mama Nilani, Mama Pinto, Mama Lil Q, Mama Rafael.
Yeah. Basi tumeshaona. Unajua Zari sasa hivi anachokifanya,
Okay.
Kuna party kule inaendelea, au sio?
Ya sasa hivi ya kuna party inaendelea.
Lakini hajatuonesha bado mashamshamla yale ambayo yanaendelea.
Yaani
kitu ambacho anakifanya anaposti tu wale watu wa muhimu, kwa sababu ni wengi ambao wameweka kwenye Insta stories zao.
Wengi wengi sana, wengi.
Lakini anasoti,
anachukua wale wa muhimu
kwamba huyu inatakiwa ni repost. Huyu unatakiwa ni repost.
Okay.
Kwa ana repost
kwa wale watu ambao ni wenye mastaa ambao anaowafahamu yeye wa muhimu kwake.
Kwa kama wakina Juma Lokole kupotezewa kwamba wenyewe hawajaripostiwa na Zari, wasijisikie vibaya, ni kwamba umuhimu wao bado haujafikia kiwango cha wale ambao
wale watu ambao wamepostiwa kule. Okay.
Au sio?
Kabisa. Kwa Juma Lokole asijisikie vibaya.
Ya, usijisikie vibaya. Ni kwamba una thamani, lakini thamani yako bado haijafikia
kwa wale. Labda uandike ujumbe ambao ni ujumbe ni mzito sana, ujumbe mzuri, yani wa kumsema sio ukaandika ujumbe mzuri sana. Acha nimpost.
Mfano mzuri.
Okay.
Juma Lokole siaga anamsifia kila siku.
Oh, yeah.
Diva kamsifia siku moja tu.
Yeah.
Zari kaja kucomment.
Kaja comment.
Lakini kwa Juma Lokole hujawahi kuona.
kila siku Hajawahi kuona, maana yake Juma Lokole Au hamwamini amini kwamba anachokifanya utakuwa ananafikiaga huyu jamaa.
hajawahi kucomment.
Huenda na hamwamini, wasema Diva leo kafanya hiki. Acha nimjibu, unajua. Afu unajua yule ni mdada mwenzie, akisema ngoja nimjibu asije nikaonekana
vimba. Juma Lokole yeye mwenyewe alisema mtu yote atakiwe kuniamini. Yale maneno labda aliyasikia Zari.
Ya, kama usije kuniamini mimi, maana mimi nilipo alipo boss na mimi ndo hapo hapo. Na mimi
kwa anajua hawa ni ugali tu anatafuta.
Sio kumwamini. Sio kumwamini kwenye fanya
kazi. Yote muda wote anakusaliti.
Anapita kushoto tena. Anaanza kuongea kama Aristotle, anakuambia sawa wameza wote, lakini hapana kwenye issue ya kuoana Diamond na Zari. Hapana, umri umeenda, yule ana abaki tu kama mzazi mwenzie, lakini swala la kuoana hilo hamna, hapendi, hataki, yani Aristotle. Kwa ndio hivyo bana, PSquare naye Peter PSquare Mr P kaona
sema huyu mwamba. Hata kama mimi najiuliza tu kwamba hata kama hajawahi kudate naye, lakini aishaga mpiga mistari.
Okay.
Kwa sababu Diamond anasema kwamba alinasa message za kimapenzi.
Okay.
Kwa kama ni message za kimapenzi manake aishapiga mistari mwamba.
Kwa manake kwa ni issue ile mnaelewana, kwa angeshangaa tu Mondi anapewa maana kuna mzigo nataka niende Nigeria nikafuate. Kwa hapo poa. Kwa sababu unajua mfanyabiashara, alafu ni mfanyabiashara sio mfanyabiashara wa Kariakoo tu mumo ndani, anatoka. Ni mfanyabiashara mkubwa na nchi na nchi, anaweza kaenda Dubai kufuata mzigo, akaenda China kufuata mzigo, ni mkubwa yani. Sio mdogo. Kwa hiyo hata kimwambia nenda Nigeria, Diamond angeamini.
Angeamini. Angeamini kabisa, na akaenda. Ni kama alivyoenda Europa.
Kama walipoenda Burundi, akaenda kule, akaenda China kama anafuata mzigo, kumbe Harmonize anapeleka mzigo, Harmonize akabaki huko anaamini hivyo.
Hatari wanawake.
Mapenzi mazito sana. Mapenzi bana, issue ni issue ya sifanyeje tu yani kumridhisha kila mtu, kila mwanamke. Pesa haitoshi. Ukisema kuna watu wengine wanatumia mpaka mkongo lakini hawawezi, hawajui kumridhisha mwanamke kwamba akalizia akatulia akawa ni wa kwako. Ni wachache sana ambao wanakuwa na labda tu mwanamke mwenyewe tu amue basi mimi nimeamua kutulia na mume wangu, nampenda sana. Lakini walio wengi drama ni nyingi sana. Leo atakuwa na wewe, kesho atakuwa hivi, anabadilika, anafanya yani ndio hivyo, hawaaminiki kiukweli. Japokuwa wanasema na wenyewe wanaume muaminiki, lakini wanawake hawaaminiki zaidi. Sasa kama alikuwa na star Mondi, alafu tena bado alikuwa na chat na PSquare, maneno ya Diamond hayo inakuwa sio poa yani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.